Bado tunaendelea kukupatia updates zote ambazo zinatolewa kufuatia ajali ya ndege iliyotokea mkoani Kagera katika wilaya ya Bukoba, ambapo imepelekea vifo vya watu 19 na idadi ya watu ambao waliokolewa kufikia 24. Na siku ya leo Novemba 9 mwaka 2022, mkurugenzi wa TCAA Hamza Johari amezungumza na vyombo vya habari kuweka bayana baadhi ya mambo ya kitaalam kuhusiana na ajali hii ya ndege na kueleza kwamba hadi sasa uwanja wa ndege wa Bukoba upo salama, si kama ambavyo watu wameendelea kueleza katika mitandao ya kijamii ya kwamba uwanja huo haupo salama. Na uwanja huo ambao umejengwa tangu mwaka 1940 utaendelea kufanya kazi kama kawaida. Mimi naitwa Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutokea hapa jijini Dar es Salaam.
Type hii ya ndege iliyopata ajali ndio imeanza kwenda Bukoba 2008. Leo hii ni miaka 14 anakwenda kwenye uwanja wa Bukoba. Kwa hiyo kama ungekuwa ni hatarishi na ni hatari hivyo, tungekuwa na series na mlolongo wa ajali tu kila siku. Kwa hiyo tukichukulia takwimu hii ya ndege kubwa ya kuanzia 2008 mpaka leo 2022 ni miaka 14. Mpaka ajali hii ambayo mimi kwa kusema kweli nasema ni bahati mbaya sana inatokea. Kwa hivyo kama ungekuwa ni uwanja wa ndege hatari, basi tungekuwa na matukio mengi sana pale. Lakini Air Tanzania ameanza kwenda Bukoba mwaka 1980. Inawezekana wengine mwaka 1980 walikuwa hawajazaliwa, wengine sijui tulikuwa shule, sijui tulikuwa wapi. Wameanza kwenda pale. Leo sisi tunazungumza, lakini watu Air Tanzania ameanza kwenda Bukoba mwaka 1980 akideploy equipment tunaita Twin Otter, ndege ambayo inabeba abiria 19. Na wameendelea mpaka mwaka 1995 wakati ule wa marehemu Sanare walipoziuza zile Twin Otter. Lakini Air Tanzania hao wao mwaka 2017, jamani takwimu, tutumie takwimu. Mwaka 2017 Air Tanzania ameanza kudeploy equipment hizi tunazozoea Q400 2017. Leo hii tunapozungumza ni miaka mitano iliyopita anakwenda Bukoba. Kwa hivyo haya mambo tusipoyaweka sahihi tunaweza kuwaogopesha wasafiri wakaamini Bukoba ni sehemu ya hatari, tukainyima fursa mkoa wetu wa Kagera. Sisi kama mamlaka ya usafiri wa anga tuna jukumu la kuliweka hilo kitaalamu. Kiwanja cha ndege cha Bukoba kina urefu wa mita 1500, au labda nitumie lugha nyepesi, kina urefu wa kilomita 1.5 au kina urefu wa kilomita 1.5 na kina upana wa mita 30 ambazo zina uwezo wa kuhudumia ndege zenye uzito wa tani 29. Ndio uwezo wa ndege zenye uzito wa tani 29.
Ukitaka kupeleka uzito zaidi ya juu ya hiyo, sisi mamlaka ya usafiri wa anga tutakuambia hapana, na hayupo mtoa huduma huyo au shirika la ndege hilo litakalotaka kufanya hivyo. Sasa linafanyaje hivyo? Yaani lipeleke ndege upeleke Airbus Bukoba au Dreamliner? Si unapeleka kulingana na uwezo wa uwanja. Utapeleka kulingana na uwezo wa uwanja uliopo, lakini na kufanya assessment zako wewe kama mtoa huduma. Ndege ya Precision Air iliyopata ajali. Ndege ya Precision Air iliyopata ajali ni aina ya ATR 42-500 kama nilivyosema pale mwanzoni. Yenyewe uzito wake ni tani 18.5. Mnisikilize vizuri, tunazungumza kitaalamu. Uwanja wa ndege wa Bukoba, huduma ndege tani 29. Na iliyopata ajali uzito wake tani 18.5. Kwa hiyo ndege ya ATR 42-500 kwa uzito huo ilionao wa 18.5 inahitaji mita 1165, au nikisema lugha ile nyingine inahitaji kilomita 1.165. Kilomita moja, si tuna kilomita 1.5? Sasa yeye anahitaji kilomita 1.165 ili aweze kuruka, kwa sababu kuruka na kutua ni tofauti. Mnisikilize, tunaongea kitaalamu. Kuruka na kutua ni tofauti. Lakini kutua anahitaji, si tuna kilomita 1.5, kutua anahitaji mita 964 au kilomita moja kupungua kwa lugha ya kilomita. Kwa hiyo kwa lugha ya kilomita, kilomita moja kupungua ushare, basi tuseme kilomita moja. Lakini ni mita 964 ndo aweze kutua salama. Ili aweze kuondoka salama kilomita 1.165. Uwanja una urefu gani? Una urefu wa kilomita 1.5. Sisi kama mamlaka ya usafiri wa anga ni wajibu wetu kuliweka hili vizuri. Lakini pia vile vile shirika la ndege kabla halijaamua kwenda kufanya maamuzi ya kwenda kwenye uwanja fulani, linafanya tathmini yake. Hivi kuna shirika kweli linakubali liende likapate hasara na lisababishe ajali? Halipo. Kwa hiyo kabla management ya mashirika hayo ya ndege hayajaamua kwenda uwanja fulani, yanaenda pale kufanya tathmini yao ili wajiridhishe operesheni za ndege zao zinaweza kushuka pale chini vizuri na zikaondoka. Kama hakuna, watasema hapa tunahitaji vitu vya ziada. Na baada ya kujiridhisha na hali halisi, na mara nyingi tunaifanya kwa pamoja, kwa sababu sisi kama mamlaka ya udhibiti lazima tuambatane na wewe. Wakijiridhisha basi wataamua kwenda pale, lakini tutawataka watengeneze kitu tunaita standard operating procedure, taratibu za wewe kuteremka pale na kuondoka, na zikashabihiane na taratibu zilizowekwa na mamlaka ya usafiri, mamlaka mdhibiti. Kwa hivyo tukishaielewa ile standard operating procedures ya kuteremka pale iko salama, tumekubaliana wote, tunasema collaborative decision making. Basi huyu ataoperate, atashuka hapa salama na ataondoka, procedure yake. Kwa hiyo tunazipitisha zile taratibu, na maamuzi hayo hufikiwa kwa kutumia vigezo mbalimbali ikiwemo uzito wa ndege kama nilivyosema pale mwenyewe, uzito wa ndege yenyewe, idadi ya abiria atakayokuwa na deploy, mizigo na kadhalika.
Kwa hiyo mashirika yote yanayoenda pale yana standard operating procedures za kwenda pale ambazo tumezikubali na tunakubaliana wote kwamba ziko sawa kwa mujibu wa mkataba wa Chicago Convention wa mwaka 1940. Kumbuka nilisema tunakaguliwa kimataifa na max zetu ni asilimia 69.7. Kwa hiyo hapitishwi tu mtu yoyote kwenda kwenye kiwanja fulani kiholela holela. Wakati Precision wanaanza taratibu hizo za kwenda Bukoba, na nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwasifu kwa kazi yao nzuri. Kwanza Captain Senare ambaye ndio wale walianza wakati ule mwanzoni, wakati huo wana deploy Cessna 207, 402 na ile 404. Lakini mwaka 98 alikuwa ni marehemu aliyepata hii ajali, Captain Rubaga ndio mwanzilishi, au ndio tunawaita pioneers, na tunamuita ni mwalimu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Ni mwalimu anaijua njia ile na anaujua uwanja wa Bukoba. Na niseme tu kwamba marehemu mpaka ajali inatokea alikuwa amekusanya jumla ya masaa 23,515 ya kuruka. He is one of our best pilot in this country. Lakini mwanzilishi wa kwenda na ndege kubwa pale, na ni mwalimu aliowafundisha watu wengi namna ya kwenda Bukoba na kutoka. Kila uwanja una taratibu zake za kuishi, havifanani. Usitegemee uwanja ambao umekaa lowland huku kwenye sea una taratibu zinazofanana za kuingia Nduli pale Iringa. Nduli Iringa kuna milima, kuna milima, kuna taratibu zake mpaka ushuke chini. Hali kadhalika Mbeya, hali kadhalika Arusha, Bukoba, kuna taratibu tofauti kulingana na topography na nature ya huo uwanja. Lakini sisi kwenye usafiri wa anga tunasema popote pale panaendeka. Cha msingi tu kuna taratibu zilizowekwa. Na msaidizi wake Captain Peter Omondi, Mungu amlaze mahali pema peponi, alikuwa amekusanya kwa ujumla masaa 2109. Niseme marehemu Rubaga kwenye ile aina, jumla yeye ni 23,510, lakini kwenye ile aina ya ndege ni masaa 11,929. Na msaidizi wake jumla ya masaa yake 2109, na kwenye ile aina ni masaa 1700. Wanaijua hiyo route, wanaijua hiyo njia. Jamani, hii imekuwa ni bahati mbaya kwa kweli hili lililotokea. Na tusiwe na hofu kabisa kwamba uwanja wa ndege wa Bukoba ni salama.